Mume wangu,
Naam, mke wangu.
nataka uniimbie.
Salaweni wangu usivunje chungu, pika ture mama.
Kinachokuliza?
Nimemkumbuka mume wangu.
Hey, makubwa. Umepika? Yaya, toka. Toka kapike huko.
Tunaona kama vile anateseka sana kwenye ile familia.
Sasa mwenyekiti, kumbe hata viongozi mnaliona ila mmelikalia kimya tu.
Kwa dada unaweza ukapata hata mia ya kula. Maneno alikuwa anayasema wifi.
Umeanza huo ni umbea huo?
Hamna, mimi nakwambia ule ukweli.
Shikamoo wifi. Wewe hivi unajua mila na desturi? Naongea na wewe. Katika mila na desturi unatakiwa ukae miezi 3 bila kuvaa nguo ya aina yoyote kuliko rangi nyeusi. Hauoni hata aibu eh?
Wifi, mimi nilikuwa sifahamu.
Nilikuwa sifahamu. Haujui kama unatakiwa ukae miezi 3 unavaa nguo ya rangi hiyo moja nyeusi tu. Au ndo maana linalosemekana kuwa wewe umemuua kaka yetu ni kweli?
Wifi, mimi mume wangu nilikuwa nampenda sana.
Wifi, mimi mume wangu nilikuwa nampenda sana. Umemuua kaka yetu ili kusudi mtoe kafara mtajirike kwenu. Nataka hiyo nguo ikavuliwe sasa hivi. Umalize hapo na ukanichotee maji upeleke chumbani kwangu na ufanye usafi na kupika. Sijui utakuwa umenielewa.
Samahani hivi, nilikuwa naomba unisaidie kuchota maji maana ninataka nifate kuni za kupikia chakula cha jioni.
Wifi, naomba nisaidie kuchota maji maana nataka nipate kuni. Sikiliza nikwambie. Hapa ndani kazi zote utafanya na wadogo zangu naomba wakome. Tena umalize kazi zote ufanye.
Dada, samahani.
Habari yako?
Salama.
Ndio, samahani, nilikuwa nataka nikuulize kitu. Kuna dada moja mnaishi naye hapo nyumbani, sijui anaitwa
Nani Sara?
Inawezekana atakuwa ndio huyo. Vipi, yupo nyumbani?
Ndio, yupo, nimemwacha anajiandaa kwenda kisimani.
Ah, sawa, haina shida. Asante.
Haya.
Haya, shukrani, baadaye.
Haya.
Dada, mambo vipi?
Kwa mama.
Salama, samahani dadangu, unaweza ukasimama kidogo, nina shida kidogo, nataka niongee na wewe.
Haina shida nini?
Sasa dada, samahani. Samahani kwanza kukuchukulia muda huu, unaweza ukatua ndoo yako mara moja. Nilikuwa na maongezi kidogo, yawezekana ukachoka sana kukaa na ndoo iko kichwani.
Haina shida. Saidia.
Mimi ninaitwa Mtaja, ni mzaliwa wa hapa kijijini. Babangu ni Mzee John Masaga na mamangu ni Elizabeth Gurile, na imani unawafahamu hawa wazee.
Ndio nafahamu.
Sawa sawa, mimi nilikuwa masomoni, nimetoka masomoni hivi karibuni. Sijui dadangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara.
Sawa, unaishi wapi?
Anaishi pale kwa Bibi Fatuma.
Oh, sawa, kwa yule bibi.
Ndio.
Sawa, nafahamu. Samahani dadangu, umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa ndio, lakini mume wangu amefariki wiki 2 zilizopita.
Oh. Pole sana.
Asante.
Sawa dadangu, mimi alikuwa ni hayo tu nilikuwa nataka nikwambie.
Kwa nini umeniuliza?
Nilikuwa na maana yangu na kuna vitu vingi vilivyoko moyoni ambavyo nilihitaji kuongea na wewe. Labda unaweza ukawa na muda nikavisema sasa.
Hapana, asante. Nyumbani na kazi za kufanya.
Sawa dada, unaweza kukusaidia kutwika maji?
Hapana, hata usiwaze.
Sawa. Basi haina shida sana hiyo.
Aya, kwaheri.
Aya, ila pole kwa yote. Asi dunia eh. Unajua kwanza mimi nimefurahi kupata hii hapa time mwanangu kuonana na wewe. Unakumbuka jana kipindi tunakutana pale center nilikwambia kuna issue nataka nikwambie.
Jana. Yes, nakumbuka. Nimekumbuka.
Vizuri sana. Bana, kuna issue mimi nataka nikushirikishe. Unamfahamu huyu binti anaitwa Sara?
Unazungumzia Sara?
Huyo huyo. Bana, mimi nimetokea kumuelewa sana yule.
Sara.
Yaani Sara huyo.
Vipi kuhusiana na Mona?
Ah, Mona achana naye. Mimi Mona tulishaga achana. Hapo mimi ngoja nikwambie, mimi shaga mchana ukweli Mona kwamba mimi na yeye hatuendani. Unajua tabia za Mona na zile ninazozihitaji mimi ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Ukijaribu kuangalia dadake mwenyewe ni nguru mbili, dadake ni mchawi. Ngoja nikuchane tu leo. Dadake na yule pale ni mchawi nikwambie. Na kwa masuala ya dawa hapo ndio sisi.
Chawi?
Aya, unauliza? Mimi ngoja nikwambie, kuna kipindi dadake huyo huyo alikuwa na mahusiano na Easy Boy. So unampata yule Easy Boy ambaye tulimzika juzi juzi?
Toka husika.
Ndio.
Sawa.
Unaona ni nini kilichomuua? Nini kilichomuua? Alikuwa ni yeye. Mnyakaluru alifia akiwa kwenye pombe. Unadhani nini kilichomuua?
Ah?
Dawa.
Unayoyaongea yana uhakika?
Mona yeye mwenyewe yupo karibu sana na dada yake. Umeona? Na kila kitu kinachotokea kwa Mona lazima amshirikishe dada yake. Kwa mimi yule pale sitaki, mimi ninachohitaji ni huyu mtoto aliyoko pale. Mwanangu mimi nimetokea kumuelewa, sio siri. Yaani kwa jinsi nilivyomuona anavyotembea tu kwa kweli ana adabu yule.
Ushawahi kuzungumza naye?
Ana kuna siku moja tu tulikutana naye tukaongea ongea naye mambo mengine la sikumueleza. Wala yeye mwenyewe hajui kama kwamba mimi nimetokea kumuelewa. Ndio maana nimeona kabla ya kumwambia nikuulize kwanza wewe ndugu yangu ili nipate ushauri wa kutosha kama ni mke anastahili au vipi.
Sasa hapo inaweza kuwa ngumu, utakuwa unaumia peke yako, ila ye hajui kama unampenda na kama unamuwazia, ye hajui kabisa. Jaribu kuzungumza naye upate uhakika, kwa sababu mimi namuona kwa mtazamo wangu, maoni yangu, na wewe kama kakaangu tulivyoishi hapa kijijini, yule anafaa kuwa mke, kwa sababu hafanani kabisa na mabinti wengine hapa kijijini. Hana skendo za ovyo ovyo, sio mzululaji, si unanielewa?
Poa, dunia mimi niseme kitu kimoja. Mimi kwa sababu nimeongea na wewe ndugu yangu kwanza mimi nimefurahi sana. Yaani kati hapa kijijini yani wewe nakuona kama ni ndugu yangu. Mimi nitaongea naye, sawa?
Ndio.
Nitaongea naye mtoto, alafu kwa mambo yatakavyoendelea nitakwambia. Sawa.
Ila pia nashukuru sana kunipa taarifa hizo. Mimi nilikuwa sijui kama binti huyo ana roho ya ajabu.
Ah, nakwambia achana naye.
Kumbe mchawi.
Yaani huyo sio dunia.
Ah!
Hebu ngoja kidogo.
Halo.
Mzee alikuwa ameniagiza agiza hapa kwenye shamba lake kuna vitu nataka nikaangalie, alafu baadaye nitakucheka.
Sawa. Sawa sawa.
Bwana, pamoja sana, sawa?
Haina shida kaka. Haya, poa poa kaka.
Wifi, mambo?
Kwa mambo wifi.
Poa mzima.
Mi mzima, lakini kwa nini uko hapa?
Kwani upendi nije nikusalimie?
Asante, nashukuru.
Mbona haraka haraka hivyo? Kuna kitu nataka nikwambie.
Lakini wifi, si unakumbuka wifi mkubwa alikuambia kwamba usikaribiane na mimi? Hauoni kama itakuwa matatizo kwako?
Hapana wifi, mimi sipo kama wale, yaani mimi ni tofauti kabisa.
Naelewa upo kama hali. Sio vizuri akikukuta na mimi atakugombeza.
Hapana, huku si tuko wawili tu, hamna mtu mwingine wa kutuona. Wifi, hivi unaelewa kwamba mtu akifia mwanaume ni lazima anyolewe nywele?
Anyolewe? Hapana.
Wakuta wanazungumza hivyo kwamba mtu akifa mwanaume lazima anyolewe nywele. Sasa wewe wamekutafutia mtu akuja kukunyoa. Sawa. Huyo mtu akija kukunyoa ukatae.
Sasa wifi, takataje wakati kunyolewa ni sheria?
Hapana wifi, usikubali, ukatae. Sawa.
Haya, asante, nashukuru wifi yangu.
Haya wifi yangu, ngoja mimi nirudi.
Ah, asante, haina shida, asante.
Haya.
Dada yangu, imekuwa kama vile bahati leo kukutana pamoja na wewe, tunaelekea kisimani kama vile tuliambizana vile.
Kawaida tu leo.
Sawa sawa, kweli nimefurahi sana kwa siku ya leo kupata hii nafasi. Lakini samahani dada yangu, unaweza ukasimama japo kidogo tukaongea kitu mara moja?
Kwani maongezi marefu sana?
Hapana, sio marefu kivile, ila ni vizuri tu kama ukinipa muda kidogo tu, kama dakika 2-3 hivi zinatosha.
Sasa haina shida, niambie.
Sawa, asante sana dadangu. Siku ile ambapo tulipokutana, kuna kitu ambacho kiko moyoni mwangu sikuweza kukueleza, lakini nimekaa nikafikiria kwamba huu ndio ukweli ulioko kwenye moyo wangu na siwezi nikauficha, ni bora nikauweka wazi. Hakika nimetokea kukupenda sana.
Salama jamani.
Salama tu.
Sawa penda nao.
Hivi wewe mtaja unanionaje mimi wewe eh? Wewe ni wa kutoka na mimi, bado hujatosha unaenda kutoka na Sala. Kwa kunionaje? Unanidharau eti? Yaani mimi naongea vitu vya maana hapo unaniangalia tu.
Nenda nyumbani kachukue maji unywe ili upunguze hasira zako. Alafu baada ya hapo utapata mwanaume anaendana na wewe, ila sio mimi.
Ni wenzako wako wapi?
Wifi nimemfukuza.
Wifi umemfukuza? Unajua mwanangu unadharau sana. Tena unadharau mpaka zimepitiliza. Hivi unajua nimetembea mitaa mingapi na kutafuta uliokuja una kinachokuuliza. Na hapa polini umefata nini?
Narudi nyumbani.